Ulama Idsalum Kidedea, kwanza habari za asubuhi ni nzuri, na nilikuwa namsikia hapo Kinga Mkono, nimekusikia na hiyo taarifa hapo kuhusiana na hiyo draw itakayochezeshwa katika ardhi hii ya Tanzania. Ama hakika ni faraja, ni furaha kubwa sana, kwa sababu ni ndoto ya kila Mtanzania kuona draw kubwa kama hiyo inachezeshwa hapo. Lakini nikirudi kwako wewe, ni mmoja kati ya tangazaji ama mtangazaji pekee ambaye commentary yake ilisifiwa pale Cairo, ile chama chama baba nakumbuka. Kwa hiyo ilikuwa kwenye draw kama hii, naamini utapata nafasi kidogo ya kuzungumza nao.
Musa, niseme tu na wewe pia inawezekana ni mtangazaji pekee wa kuikubali hewani ile comment ya CAF ambayo nilifanya Simba na AS Vita Club. Nami nikushukuru sana kwa kuona hivyo kwamba Ulamaa nilifanya kitu kikubwa sana, ni kitu cha kihistoria. Nakwambia mtu bado yupo, mpe maua yake. Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa hilo pia Musa, na CAF ndo wako Tanzania kama ambavyo umesema, ni historia kubwa kwetu sote kwa Azam TV, lakini kwa sisi ambao tumekuwa tukipewa jukumu la kufanya hizi kazi kufikia kwa jamii yetu ya Watanzania na Afrika kwa ujumla wake.
Ndio.
Na tuambie sasa, Karatu mambo yanakwendaje hasa katika kambi hiyo ya Azam FC?
Bado ni mazoezi ambayo leo kuna session mbili asubuhi na jioni. Tumewahi hapa mapema sisi kabla hata timu haijafika. Unaweza kuona pia hali ya hewa, mvua hainyeshi, lakini unaona kuna manyunyu manyunyu ya hapa na pale, baridi ni kali mno. Leo hata jua hatujaliona bado. Kwa hiyo hali ya hewa bado inaendelea kuwa ile ile ambayo walikuwa wanaitafuta Azam FC katika ukanda huu wa Karatu. Lakini taarifa ambayo ni mpya ni kwa kuwasili kocha wa viungo ambaye ameingia na Jhonier Blanco. Kwa hiyo hizo ni addition mbili ambazo zimeingia kwenye kikosi cha Azam FC. Blanco amepokelewa vizuri sana, wenzake walikuwa wanamsubiri kwa hamu kwa sababu walishakuwa naye msimu uliopita na wengi wakiwa wanamshangaa namna ambavyo muonekano wake mpya ulivyo. Ni kama vile amekuja na determination kubwa kwamba anataka kufanya kitu msimu huu, kwa sababu kwa level ya Blanco kile alichokifanya Colombia watu walitegemea atafanya makubwa zaidi msimu uliopita, lakini kwa watu ambao pia ni wataalamu niseme katika upande huo wa wachezaji wa kuwapa muda, hawana wasiwasi naye kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana ni mchezaji mwenye technical ability kubwa, lakini alikuwa anahitaji tu kuongeza labda ile kasi na kuweza kuzoea hayo mazingira. Florent Ibenge alipata nafasi ya kuzungumza na Blanco chemba kidogo, sijui mazungumzo yao yalikuwa ni nini, lakini unaweza kuamini kabisa kwamba anamwambia kwamba ni muda wa kufanya kazi. Ana neno lake kubwa, anakwambia don't complain just work, kwamba acha kulalamika, fanya kazi, na hiyo ndio slogan yake kubwa. Florent Ibenge hapendi malalamiko, hata ukiwa unaona mazoezi yanafanyika, labda timu mbili zikiwa zimegawana, labda huyu kama timu hii pinzani, mtu anaweza kulalamika, refa ametuonea, sijui nini, au hii ilikuwa ni offside, anasema hapana, acha kulalamika, tufanye kazi. So kwa Blanco itakuwa ni slogan ambayo itakuwa naye kashaingia kwa wachezaji wengine ambao alianza nao toka Chamazi, wao washaifahamu hii, na hapa hakuna kulalamika, ni kufanya kazi.